Yanga kucheza na Wazambia siku ya Mwananchi. Yanga imeialika klabu ya Red Arrows ya nchini Zambia kuja nchini kucheza mchezo mmoja wa kimataifa wa kirafiki ili kujiandaa na msimu mpya. Timu hiyo inatarajiwa kuingia kambini kesho kujiandaa na msimu mpya kwa ajili ya msimu ujao, ambapo mpanga kutetea mataji yote waliyoyachukua msimu 2021-22 ambayo ni Ligi Kuu Bara na kombe la FA sambamba na Ngao ya Jamii. Katika mchezo huo watacheza baadhi ya wachezaji wao wapya ambao wamesajiliwa ambao ni Stephane Aziz Ki, Joyce Lomalisa Mutambala, Bernard Morrison, Gael Bigirimana na Lazarus Kambole. Taarifa ambazo zimepatikana ndani ya uongozi huo wa Yanga ndio walioandikia barua klabu ya Red Arrows kwa ajili ya kualika kucheza mchezo huo wa kirafiki. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa mchezo umepangwa kupigwa Agosti 6 mwaka huu katika kilele cha wiki ya Mwananchi kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo mashabiki wao Yanga watapata fursa ya kuwanoa nyota hao wapya waliotumia timu hiyo kwa mara ya kwanza. Kama ilivyokuwa kawaida yetu katika kilele cha wiki ya Mwananchi, ni lazima tulete moja ya timu kutoka nje ya nchi katika kucheza nayo mchezo wa kirafiki, na huenda ikaja Red Arrows ya Zambia ambayo tumeiandikia barua ya kuwaomba kuja nchini kucheza mchezo huo wa kirafiki, na uzuri ni kwamba wao wenyewe wamethibitisha kuja nchini kucheza mchezo huo wa kirafiki. Hivyo siku hiyo wanayanga watapata burudani nzuri ya soka na mengine mengi, alisema mtoa taarifa huyo. Alipotafuta mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Hassan Bumbuli kuzungumzia hilo, alisema hivi namnukuu, hivi karibuni tutaweka wazi kila kitu kuhusiana na maandalizi ya msimu ujao na mambo mengine yanayohusiana na wiki ya Mwananchi, alisema kiongozi huyo.